Kwa kadiri ambazo tumeweza kuweza kudhibiti moto huu mkubwa ambao umeathiri karibu nusu ya soko hili. Sisi kwa kushirikiana na taasisi ya idara maji, kwa sababu silaha yetu kubwa wa zimamoto ni maji. Pasipokuwa na maji sehemu, basi tunaweza tukakaa muda mrefu bila kudhibiti moto, lakini kwa msaada mkubwa wa wenzetu wa AUSA wameweza kuwa wanatuletea maji ya kwenye matanki yao haya ya maboza yao haya. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti huu moto kwa asilimia zaidi ya 60, kuzuia maeneo mengine yasiweze kuathirika. Changamoto iliyosababisha kwamba eneo hili liweze kuungua kwa sehemu kubwa ni kwamba taarifa hii ilichelewa kutufikia sisi wazimamoto. Ingetufikia kwa mapema zaidi, tungeweza kuokoa zaidi ya asilimia 70 ya eneo ambalo mnaliona hapo limeteketea. Lakini kingine ni changamoto iliyotukabili nyingine kubwa ni kwamba soko limejengwa vizuri na sio kwa urafiki sana kwa zile taasisi za dharura. Kwa mfano soko limejengwa halina njia maalum za kupita na kupata zile huduma za dharura. Barabara zilizokuwepo ni nyembamba, hazizidi hata mita 1.5. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imetukabili kuweza kushindwa kwa kudhibiti moto kwa haraka zaidi. Kungekuwa na barabara ambayo yenye mita kama 3 au 2.5 kuweza kuruhusu gari zetu kuingia katikati ya soko, tungeweza pia kudhibiti moto usilete madhara kwenye eneo kubwa.
Tulianza mapema, lakini mapema kama nyie wote ni mashahidi, mliona mvua ilivyonyesha kubwa, lakini ni ajabu baada ya mvua kukata moto umeendelea kwa kiasi kikubwa sana. Mungu ana miujiza, Mungu ana miujiza. Lakini gari mmeona zikipishana za fire, moja inakwenda kuleta maji, nyingine inakuja, lakini moto ulikuwa kila sehemu umesambaa. Hali kadhalika mnaona hapo nyuma sasa hivi, kwa maana fire mbili zisingeweza kutosha kumaliza. Soko ni pana sana, wakienda upande huu, upande huu unarudi. Lakini mkumbuke kwamba soko hili maduka mengi yalikuwa yanafanya biashara ya mafuta ya kupikia. Mafuta yenyewe ni moto wa kutosha kabisa. Kwa hiyo kubwa, mimi niwapongeze pia watu wa fire, wamejitahidi kiasi cha kutosha sana. Robo tatu ya soko zima limeungua. Kwa maana maeneo haya yote yaliyoungua ndio maeneo ambayo mitaji yao ilikuwa ni mikubwa. Upande wa chini ni nafaka pamoja na matunda ndio walinusurika, lakini upande wa juu sehemu kubwa sana mitumba imeungua yote, viatu vimeungua vyote.
Tulikuwepo hapa usiku, tumepambana vya kutosha, tumeokoa baadhi ya vitu kwa baadhi ya maeneo ambayo moto haukufika. Kwa hiyo niwaombe sana, ninajua tuna uchungu, ninajua tumeunguliwa vitu, ninajua baadhi yetu au asilimia zaidi ya nusu vibanda vimeungua, bidhaa zimeungua na kadhalika. Mimi niwaombe sana kama kiongozi wenu, kipindi hiki ambacho serikali inaendelea, wenzetu wa fire wanaendelea kuzima moto kwa baadhi ya maeneo ambayo bado moto upo, lakini pia timu ya kufanya tathmini, wanafanya tathmini ya mali zilizokuwepo, mali zilizoungua ni kiasi gani wakizibadilisha kuwa fedha. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa Samunge au hapa NMC, ninachoomba kwenu, niombe sana mtulie. Kwa wale ambao bidhaa zao zimeokolewa, tutatolewa utaratibu maalum baadaye wa namna ya kuzichukua bidhaa zenu, ziwe mboga, ziwe ni bidhaa zingine za kwenye vioski vyenu, kwenye meza zenu. Utaratibu maalum utatolewa baada ya ninyi nani wote ambao mnahusika kutambuliwa. Mimi nawashukuru sana, niendelee kuwapa pole, na sisi tupo hapa kwa ajili yenu. Tutahakikisha kwamba ninyi wote ambao mmeunguliwa vitu vyenu, taarifa zitachukuliwa kama alivyosema kaimu katibu tawala kwa ajili ya hatua zingine.
Ningeiomba serikali katika huu muda ambao wanasubiri kwamba hii soko itengenezwe, wachukue hatua ya kuwapa nafasi chache za barabara kuzuiliwa, barabara hata mbili, wafanye biashara ili watoe changamoto ambazo wanao na uchungu ambao wanao ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kwamba serikali ape nafasi kidogo wafanye biashara kwa muda huu ambao serikali inajaribu kusubiri soko itengenezwe, lakini na wenyewe hao watu ni wanadamu, wanatakiwa kula, wanatakiwa kuishi, wana mikopo, wana mambo mengi, wapate muda at least hata barabara mbili zikifungwa kwa muda huu wanaposubiri serikali, wakae pale wafanye biashara zao ili wajikwamue katika maisha yao ambayo na wenyewe wanayo.